Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, tukidunda dunda. Leo nipo na mchambuzi, lakini nataka tuchambue vikosi kwa timu zote mbili. Tunaona katika Young Africans pamoja na Simba Sports kwa msimu huu 2024 2025 katika ligi kuu soka Tanzania Bara NBC.
Kwa majina wananiita Said Champion, ni mchambuzi wa mpira. Kwa vikosi viwili vya Simba na Yanga, actually kwangu bado katika timu zote mbili hazijakuwa bora sana, kiashiria kuonyesha uwezo mzuri wanaonyesha Tabora, walionyesha Azam na walionyesha Singida, kinakuja kuonyesha taswira halisi kwamba ligi ni ngumu na msimu huu wale wakongwe hawako vizuri kama walivyojiandaa wengine. Ndio maana tukasema kwamba Simba Sports mpaka wao leo wanajinadi na wanajinasifu kwamba wanatengeneza timu na ufasaha. Pili, vitendea kazi ambavyo walivyokuwa navyo, maana yake mnazungumzia kina Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu na kadhalika. Mwalimu anajitahidi kubaki katika formation yake ile ile ya 4-3-2-1 kwa kuhakikisha ana maintain standard ya wachezaji wake na ligi kiujumla, ili matokeo yasije kuwa mabaya kwa upande wake na yakawa magumu. Kwangu sitaki kuamini kama Simba Sports inatengeneza timu, kwa sababu iseme iwe inaboresha, kwa sababu miaka 5 nyuma hadi kwa sasa Simba Sports haijawahi kuwa na timu mbaya, bali ina ile in in out in in out nyingi inazofanya mwalimu asistick kwa muda mrefu na kutengeneza ile tamaduni zake. Hiyo ndio changamoto ya Simba Sports ambayo ilikuwa inawakwamisha katikati ya kiwanja. Wamefanya sajili nyingi, Okejepha, Fabrice Ngoma, Jean Charles Ahoua na kadhalika, Joshua Muta. Yes, katika pande zote kuna wachezaji ambao wameclick na kuna wachezaji ambao bado hawajaclick katika timu zao, katika hiyo timu, na kuwapelekea kuwa na sitofahamu kwa mashabiki kuona wachezaji jinsi walivyokuwa wanasifiwa na sasa wanavyofanya inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa Yanga sioni sana mabadiliko kwa sababu timu ni ile ile. Spirit bado iko vile vile, ila kuna sitofahamu ambayo inaendelea baina ya wachezaji na uongozi, inatakiwa waimalize. Kwa mwalimu Sid Lamanovic ni mwalimu ambaye mwenye kitu kipya. Nimeona katika mechi 4 au 5 alizofundisha, unaona ile improvement ya kila siku inavyokuja kubadilika. Naona changing zinabadilika, Mudathir Yahya kutoka katika namba 8 mpaka namba 10. Naona katika Kibwana Shomari anaingia tena, Faridi Musa na Kennedy Musonda anapata nafasi ya kuanza. Kwa hiyo sitaki kuona kwamba Young Africans ina kikosi kibaya, kwa sababu iliprove miaka 2 hadi 3 nyuma kwa kuonyesha jinsi gani wanavyocheza, ila kiwango kile ambacho walikuwa wanakionyesha kimeshuka kwa 100% kwa sababu ya tuseme ni uchovu au tuseme ni mbinu mpya za mwalimu ambazo bado zinahitaji muda wa kuingia taratibu ili ziweze kufikia. Rai yangu ni katika makocha wote wawili wa Simba na Yanga ni kwamba jinsi gani watazicoach timu zao ili waendelee kubaki katika misimu hii na kufikia hadi mwezi wa pili tukawaona ndani za ligi zao.
Watu wamekuwa na doubt sana kuhusiana na kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids. Amekuwa ni mwalimu ambaye hana rotation, yani anafanya rotation lakini hana first 11 kamili, kama una yani first 11 ya kuanza katika kwa wachezaji 11. Kuna leo anaingia huyu, leo anacheza huyu, leo anaingia huyu, watu wanakuwa na doubt kwa mwalimu Fadlu Davids. Mpaka sasa hivi first 11 haijui first 11 yake.
Kwanza tuelewane kitu kimoja. First 11 haimaanishi wachezaji wote 11 complete ndo akawa first 11. Kutoka na kuingia ni jambo la kawaida kwa sababu mechi inakuwa siku moja, mazoezi yanakuwa wiki nzima. Mwalimu anaona kitu gani ambacho unaweza ukaniofa na jinsi anavyo approach ile game ambayo utaenda kukutana nayo. Nani anafaa kuingia katika hii game kutokana na performance yake mazoezini aliyonionyesha ndio kuipata first 11. Na mbali na hapo tunaizungumzia first 11, kuna key ya formation ambayo mwalimu anakuwa anaitumia ili iwe first 11. Kuna sehemu zinakuwa hazibadiliki. Yaani piga ua garagaza, lakini kuna sehemu hizo hazitakiwi zibadilike ili iwe first 11. Fabrice Ramba Ngoma sasa hivi ameanza almost mechi 6 anaenda. Ping Ping Kamara Zimbwe mechi 6 hadi 7. Chamaloni Fondo Ateba. Huu ni uti wa mgongo ambao tukizungumzia first 11 ndo hapo. Striker, midfield, center half, goalkeeper. Hii ndio first 11. And then tunaichanganyia ili watimie 11.
ili ikamilike hiyo first 11. Kwa mwalimu wa Simba sishangai kufanya rotation kwa sababu vitendea kazi vyake havimtoshi kufanya kazi. Nikimaanisha hivyo ndio hiyo unaiona Mavambo ameanza kuperform akadrop. Mutale alianza kuperform akadrop. Exactly. Maana kama uliperform alafu ukadrop, maana yake wewe una kitu extra lakini kimeshindwa kuendana na ule mfumo ambao uliokuwepo. Sio kwamba mchezaji mbaya, bali ni mwalimu ambaye anahitaji uingie katika mifumo yake na sio mwalimu aingie katika mifumo ya mchezaji. Cause mimi ninachokihitaji kama mwalimu, nahitaji mchezaji wangu ucheze hapa position yako hii, utimize majukumu 1 2 3. Ukishindwa kutimiza majukumu yale ambayo anahitaji mwalimu, ndio unashindwa kuingia ndani ya kikosi cha first 11. So wale ambao wana click na wakiambiwa wafanye majukumu wanatimiza, ndio ambao wanaingia katika first 11 moja kwa moja. Sioni shida ya Fardin, ila shaka ni kwamba je, anatosha kuendelea kuifundisha Simba Sports au vitendea kazi vilivyokuwepo havitoshi yeye kufanyia kazi?
Kuanzia hapo umesema anafaa kuanza kubaki Simba Sports ama hafai kubaki Simba Sports. Kwa mwenendo ambao timu umeiona kwa kikosi kamili wachezaji 22 kwa Simba Sports, kuna na mwalimu Leves. Je, mwalimu Fadlu Davids tuseme ana mzigo mzito kwa Simba Sports Club kuifikisha hatua ya ahadi, maana Simba anashiriki hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo hatua ya makundi. Unamuona Fadlu Davids akinyanyua Simba Sports Club na ikifika nafasi zile za ubora barani Afrika.
Kama wataenda sawa na mwalimu jinsi yeye alivyokuwa amehitimisha kwao kama viongozi wa Simba Sports kwa kusema kwamba anahitaji nifanye kazi na naiweza, kwa CV zangu zimebeba na mkaamua kunipa kazi, basi nitahitaji vitendea kazi ili niweze kufanya kazi yangu. Kama atapewa vitendea kazi vya kutosha au vile ndivyo ambavyo amevihitaji, basi kwa mbinu zake inaonyesha ana kitu cha ziada kuifikisha nchi ya ahadi Simba Sports. Lakini mbali na hapo, ushirikiano ukiwa mdogo baina wa wachezaji na design ya uongozi, ndio inaweza ikawa changamoto ambayo ikapelekea kila mtu aweze kufanya kazi yake vizuri. So sina shaka na Fardini, bali shaka yangu ipo kwa mashabiki. Wataamini kwamba Simba bado inatengenezwa au wataamini Simba ni ndio timu ambayo itaenda kucompete na kuchukua FA na kuchukua Confederation Cup na kuja kuchukua ligi. Mbali na hapo, tutakuwa na maswali ya kujiuliza, na sisi kama wachambuzi tunakuja kuangalia ni hali gani mwalimu ataenda kuleta kitu cha tofauti ndani ya Simba na kuipelekea matumaini. Hakuna mtu asiyokata tamaa na Fardini, lakini hakuna mtu asiyokubali uwezo wa Fardini ndani ya Simba Sports Club.
Watu wamekuwa kidauti sana kuhusiana na Simba Sports Club katika eneo lile la namba 10 na pamoja eneo la umaliziaji. Simba imekuwa inagwaya gwaya sana mpaka sasa hivi Simba wanahusishwa tetesi kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Unadhani ujio wa Feitoto kwa Simba Sports Club watakuwa wamepata dokta mzuri katika eneo la namba 10?
Kwangu ni sehemu ambayo ina matatizo almost tokea mwaka jana hadi juzi. Tukizungumzia Simba Sports namba 10 ambaye alikuwa amepita, alikuwa ni mtu ambaye creative, mwenye skills, ambaye anaweza akaamua na akafanya mechi kawa rahisi. Namzungumzia Chama ndo ambaye alikuwa anacheza na position number 10. Kwa sasa kuna Jean Charles Ahoua, ni mchezaji ambaye mwenye work rate nzuri ndani ya viungo namba 10 yote ndani ya Simba Sports cause anatimiza matakwa ambayo mwalimu Fardini anafanya hataki umfanyie, na ndio ambayo anakwenda kufanya, kwa sababu Ahoua ni mtu ambaye anahusika katika pasi nyepesi, pasi rahisi, yani ni mtu ambaye anarahisisha mchezo kwa kuamua pasi zake, hakai na mpira, one touch, two touch, kaacha pasi ambayo kwa makaratasi zinambeba takwimu zake zote Jean Charles Ahoua, lakini jinsi anapoperform uwanjani kwa macho ya nyama, Jean Charles Ahoua havutii, tofauti na ambaye Aziz Ki kwenye position number 10, Faisali kwenye position number 10, Pacome kwenye position number 10. Lakini Jean Charles Ahoua kwa position number 10, yeye ni mtu ambaye kwamba anataka ni viungo tuseme wa Kiingereza, I think Lampard, Frank Gerrard, yani ni wale ambao wao hawahitaji yani mambo mengi, yani kwamba ni kugusa na kuachia, nipe pasi niachie mpira. Wale ndio type ya wachezaji wa Fardin ambaye nikimwelekeza jambo nenda kanitimizie. Mashaka yangu hata kama ikiwa Faisali, kama ataingia ndani ya Simba, je, Ana uwezo kusikiliza na kufanya vitu ambavyo anavyohitaji mwalimu Fardin. Kama hawezi, manake hawezi kufiti na atakuwa kama mtu mwingine ambaye alifeli, kama alivyokuwa Joshua Mutale, kama alivyokuwa Mukwala anavyo struggle, kama alivyokuwa Awesu anavyo struggle, kama anavyokuwa sijui Debla anavyo struggle, kama Akojef. Ni wanaingia katika klabu, wanaingia katika timu, wana perform, lakini sio ile hadhi ya Simba Sports tunaizungumzia miaka 8 iliyopita, ambayo Simba ambao waliosema wana kachori, sambusa na badia. Sasa huwezi kupata badia wala kachori.
Simba ucheke.
Yes, sasa hivi unakuja kupata labda magimbi, miogo na vitumbua peke yake. Ndio hicho ambacho kinatokea. So nini kifanyike? Ni kumtafutia wachezaji waliokuwa wazuri.
Hapo hapo na nilio ni magimbi na nini umesema?
Magimbi, miogo na vitumbua.
Mbona kauli yako tata? Inamaanisha nini?
Ni maana yake inamaanisha mpira unaochezwa si mzuri japokuwa matokeo yanapatikana.
Kumbe ndio Simba.
Exactly. Ndio ipo ilivyo.
Kwa mantiki hiyo, una usajili umeshafunguliwa, una kwa maono yako kwamba mwalimu Fadlu sehemu gani aongezewe kwa maono yako kwa Simba Sports?
Kabla ya kuongezewa anatakiwa ajitathmini yeye ni mwalimu wa design gani. Ana uwezo wa kwenda na vitendea kazi vilivyokuwepo. Kisha ukiweza kwenda navyo ndio tutajua wewe una struggle wapi. Shida ya Simba ni striker. Shida ya Simba ni midfield.
Kiungo mkabaji.
Si shida ya Simba ni center half. Shida ya Simba ni golikipa. Kwa hiyo katika position zote nne Simba ana matatizo.
Golikipa si upo Pin Kamara.
Tunazungumzia Djigui Diarra ameumia, amedaka
Kuna Abubakar Komenda.
Abubakar Komen, tukaona weakness zake na magoli ambayo ruhusu. Kwamba tunaamini kama tungekuwa na backup nzuri kama ya Djigui Diarra, nafikiri yale yasingetokea. Una Ping Ping Kamara, una backup yake nani? Ali Salum Katolo. Una backup yake Ayub Lakled, Aishi Salum Manula.
Aishi Manula naye yupo.
So what? Kwamba Ping Ping Kamara akitoka kuna replacement, lakini anaweza kukupa offer kama alokuwa nayo. Tunamjua Shomari Kaptani, Aishi Salum Manula ni old goalkeeper. Na wazungumzia ni goalkeeper matoleo ya zamani ambaye haiwezi kucheza na miguu. Yeye anaweza kusave, kuokoa na kupeleka mashambulizi mbele na sio kucheza na miguu kwamba timu inapokuhitaji upige pasi, upige nini, tutoe ile pressure kwenye goli letu. Wamekaba juu, wanatakiwa tuitoe sasa ile press tuitoe. Tunaanzia na golikipa na watu wengine ambaye atatuliza, ataanza pasi alafu timu isogee juu.
Na kunukuu na kauli moja hivi juzi katika ukuta wa Simba Sports Club, Shemaron Fondo pamoja na Bazaki Hamza. Watu wamekuwa na doubt sana uwezo wa Shemaron Fondo kama umeshuka kiwango hivi kwa msimu huu.
Actually sio kushuka kiwango, tuseme siku mbaya kazini, lakini kwenye kushuka kiwango ni kwa sababu ile position iko ya peke yake. Simba Sports inaenda na mabeki watatu, Chamalon Fondo, Chamou Karaboue na Baraka Hamza. Ni replacement moja tu iliyokuwepo hapa ambayo unaweza kusema hii ni better. Even those hapa hamna chochote. Unapoweka bench maana yake cha Kamau Kalabweye na Chamalon Fondo ndo anaanza. Chamalon Fondo ana sifa ya center half. Ni mtu ambaye wa kukaa, kutuma na kuclear. Hamza ana sifa ya kutulia, ana sifa ya pupa. Vyote mbili anavyo. Una uwezo wa kumwagiza akaclear au ana uwezo wa kuwa mtu wa mwisho na akaclear.
Tumalize na hili. Unamwona wapi mwalimu Salih Lamovic kwa Young Africans?
Zaidi ya miaka 6 kama watamtendea haki kumpa vitendea kazi vilivyokuwa vya kutosha, kwa sababu vilivyopo havitoshi kuendana na Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Karibu sana.